Ile mitihani ya kwanza inapotokea unatakiwa ufanye nini? Uwe na subra. Sio kwamba mtihani ushapita, ushasema ya kusema, ya kupwa na kujaa, baadaye ndo unasema inshallah nitasubiri shekhe, sikujua shekhe, lakini inshallah nitasubiri. Hii ni sawa sawa na yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja Mtume anapita kwenye kabri fulani hivi, akamuona mama analia, analia sana juu ya mwanawe ambaye amekufa, amezikwa pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Ittaqillaha wasbiri, e mwanamke, ebu mche Allah, muogope Allah na uwe na subra katika hilo ambalo limekupata. Huyu mama hakumjua kama yule ni mtume, alijua ni mtu wa kawaida. Akamtolea maneno makali, akamwambia ilaika anni, niondokee hapa, fa innaka lam tusab bimusibati, we hujapatwa na msiba kama wangu, ndio maana uniambia ittaqillaha wasbiri. Mtume akaona yasije akawa makubwa, akafanya nini? Akaondoka. Huyo akaenda zake nyumbani. Kumbe kuna bwana pale kashuhudia, akaja kwa yule mama akamwambia, ewe mama, wamjua yule ambaye ulomjibu maneno makali? Akasema la. Akamwambia dhaka Rasulullah, yule ndiye mtume wa Allah. Mama alitoka mbio mpaka nyumbani kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, saasbiru ya Rasulullah, nitasubiri ewe mtume wa Allah. Mtume alimwambia nini? Innama sabru inda sadamati alula, hakika si vinginevyo mama, subra ni pale unapofikwa na mtihani wa kwanza, umekupata tu, ukaonyesha ushujaa, ukaonyesha nguvu, ukaweza kujua hii ni qadari ya Allah, ukasema alhamdulillah, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.